Sasa tunavyozungumza tuko kwenye hatua ya tatu ya utekelezaji wa zoezi la sensa ambayo ndiyo hatua ya mwisho. Hatua hii inajumuisha uchakataji wa taarifa tulizozikusanya, lakini uchambuzi pamoja na uandishi wa ripoti, lakini na usambazaji wa matokeo. Lengo matokeo haya, sensa tuliyoifanya sio kuweka kwenye mashelfu, ni kuzileta takwimu hizi kwa viongozi, watendaji na wadau mbalimbali ili ziweze kutumika kwenye mipango yetu ya maendeleo kwenye maeneo yetu yote ya utawala. Kwenye hatua hii, zoezi linalofanyika lingine ni mafunzo ya namna ya matumizi ya matokeo ya sensa na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo haya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa, na kwenye sensa hiyo imeweza kujumuisha jamii ya wafugaji ambayo ni aghalabu kwenye nchi nyingine kuweza kujumulishwa kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tukisema idadi ya watu nchini ni watu milioni 61.7, maana yake ni idadi ya watu wote bila kujali mtu huyo yuko wapi. Na kwa namna ya pekee naomba nitoe shukrani kwa wananchi wote, lakini kwa jamii hii ya wafugaji kwa kuweza kuitikia wito wa kiongozi wetu wa kitaifa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhesabiwa. Na kwa kweli sisi ni wataalamu wa takwimu, tunasema tumewahesabu. Tutakuwa na matokeo hapa yanayoonyesha tuko wangapi mkoa wa Manyara na wilaya zake, lakini vile vile tutaangalia na kata za hii wilaya ya hapa tulipo. Kwa hiyo tukae vizuri tuweze kupata matokeo haya.
Hakuna jambo unaloweza kufanya bila hesabu. Hakuna. Iwe unauza nyanya, uwe unauza duka, lazima ufanye hesabu, si ndio? Sasa kazi kubwa hiyo imefanyika ya sensa, na sasa sensa itatuelekeza wapi huduma ya afya inahitajika zaidi, wapi huduma ya maji inahitajika zaidi, idadi ya watu hapo iko kiasi gani. Kwa hiyo tunaamini kwa sensa tutakuwa na mambo mengi mazuri na itakuwa rahisi pia kwa viongozi kuongoza nchi yetu.